Naitwa Jameson Kasati, ni mhandisi mbobezi wa usalama wa taarifa za mtandaoni na kwenye mifumo ya TEHAMA, yaani Cyber Security Expert. Mimi ni mkurugenzi wa Amtech Consulting Company Limited. Amtech inafanya shughuli za TEHAMA, umeme na ujenzi. Kwenye upande wa cyber security tuna maeneo matatu tunaojikita nayo. Eneo la kwanza ni consultants. Hapa kwenye consultants ni kwamba tunatoa ushauri elekezi kwa wateja wetu na vivyo tunatoa elimu kwa wateja wetu na kwa public kwa ujumla. Sehemu ya pili tunaita managed services. Hapa tunawalenga wale wateja ambao hawana utaalamu mkubwa wa TEHAMA na hawana watu ambao wanaweza wakasimamia usalama wa mifumo yao ya TEHAMA na mitandao kwa ujumla. Kwa hiyo hii kazi wanaweza wakatupa sisi tukaweza tukawafanyia kutokea mwanzo mpaka mwisho. Na vile vile kuna kitu tunakiita Security Operating Center ambacho hichi ni kituo ambacho kinasaidia kwenye kusimamia matukio yote hatarishi ya TEHAMA kuweza kuwajulisha wahusika ziweze kuchukuliwa hatua za awali. Mwisho kabisa tunaita Cyber Security Solution. Yaani hapa tunamaanisha ni tunatoa solutions za teknolojia mbalimbali ya jinsi ya kujilinda na mashambulizi kwenye mitandao na kwenye mifumo yako ya TEHAMA. Sasa Bwana Goodluck, kwa leo mada yetu inasema kweli nne kuhusu usalama mitandaoni na mifumo ya TEHAMA, yaani kwa lugha ya kigeni the four truths of cyber security. Sasa hii topic nimependelea tuizungumzie leo kwa sababu ya umuhimu wake kwenye suala zima la usalama wa taarifa za mitandaoni na kwenye mifumo ya TEHAMA, kwa sababu kuna fikra potofu kwenye watumiaji wengi sana mifumo ya TEHAMA na mitandao kwa ujumla. Kwa mfano, ukweli wa kwanza, truth namba moja, watu wengi wanaamini wao hawawezi kushambuliwa. Yani nobody expects to become a victim. Mtu anakuambia bwana, mimi sasa kwanza sina hela, au biashara yangu mimi ni ndogo, au mimi naona au washambuliaji labda watakuwa na target watu wakubwa, makampuni kama banks hizi au makampuni ya simu huko au serikali. Sasa mimi na kampuni yangu kwa mfano NGO, sasa mtu anawezaje akawa na interest ya kunishambulia? Au na biashara ndogo tu, labda ni mkandarasi mdogo, ni tunaita wale SMEs. Sasa mimi kama SME nina wasiwasi gani wa kushambuliwa? Au taasisi ya dini, yani kwamba mimi ni sisi taasisi yetu ni ya dini, sasa sisi na hao wahalifu wapi na wapi, au mtu binafsi. Cha msingi kufahamu ni kwamba nikitolea mfano wa kitu kama NGO. NGO pamoja na kwamba NGO ni non governmental organization ambayo iko for no profit, lakini hii ina mahusiano makubwa na jamii, ina mahusiano makubwa vile vile na wale donors wa kwao. Nikisema jamii inamaanisha kwamba NGO yote ina sababu kwa nini iko pale. Sasa kama iko NGO kwa mfano ya kuwahudumia wanawake, au kuna wanawake ambao wenye special needs, au kuna NGO ambayo inawahudumia walemavu. Kwa hiyo ina mahusiano, inazo taarifa mbalimbali kuhusiana na wale watu inaowasaidia, na at the same time ina mahusiano na wale donors. Wale donors wanaleta miamala kwenye lile NGO. Sawa. Sasa kwa kupitia hayo mahusiano, ni sawa. Of course NGO itafanya shughuli zake kuweza kuwafikia watu wengi kwa kutumia mitandao vile vile. Sasa wahalifu kwa kutumia hii mitandao wanaweza wakazifikia zile account za hiyo NGO, na vile vile wanaweza wakafikia zile database za hizi NGO na kuweza kuiba taarifa zao. Kwa hiyo hata mtu binafsi, wewe mtu binafsi vile vile unakuwa na account benki, unakuwa na account kwenye hii mitandao ya kifedha kama M-Pesa, Tigo Pesa na kadhalika, unakuwa na account nao. Kwa hiyo Hao wahalifu wanachokifanya ni kupita kwenye mitandao kuweza kukufanyia shambulizi. Sasa hiyo ndio truth ya kwanza. Truth ya pili sasa, ambayo hii ni ngumu kidogo, kwamba ukishapata shambulizi, uwezekano sasa wa kuzirudisha zile taarifa ulizoibiwa au zile fedha ulizoibiwa, na yenyewe uwezekano wake ni mdogo. Na kwa nini ni mdogo? Kwa sababu hawa wahalifu au haya mashambulizi yanatokea sehemu yoyote duniani, sio lazima Tanzania tu. Sasa likitokea shambulizi limefanyika nje ya nchi, zile effort zitakazohitajika kuweza kurecover hela zako ni kubwa sana, kiasi kwamba inafanya inakuwa ngumu wewe kurecover ulichoibiwa. Na cha tatu sasa, vile vile ni vigumu sana kumkamata mhalifu. Sababu ya kwanza ni kama ile sababu ya pili, kwamba mashambulizi yanaweza yakatokea sehemu yoyote duniani. Kwa hiyo jinsi ya kucoordinate na hizo nchi mbalimbali kuweza kumpata huyo mhalifu wako inaweza ikawa ngumu. Cha pili, nchi mbalimbali duniani zipo katika different stages za kuweka sheria kuhusiana na maarifa haya kwenye mtandao. Sasa sheria ambazo nchi mbalimbali zinazo, kwanza coordination yake na interpretation yake ya kila nchi iko tofauti. Kwa hiyo hiyo inasababisha kunakuwa kuna ugumu. Ya tatu ni kwamba hawa wahalifu wanapofanya maarifa haya, kumbuka huwa hawajitambulishi moja kwa moja. Kwa mara nyingi huwa wanaweza kutumia vitambulisho ambavyo sio vyao, wanaweza wakaiba vitambulisho halali vya watu wengine na kuweza kuvitumia kwenye haya matukio. Of course, duniani sasa hizi nchi nyingi zimeanza kuwa na mwamko na kuweka sheria mbalimbali za kuweza ambazo zinakuwa harmonized vile vile ili kurahisisha coordination matukio kama haya yakitokezea. Kwa mfano hapa Tanzania tuna sheria ya Cyber Crime Act, yani sheria ya kuzuia uhalifu mitandaoni, ipo muda mrefu, na hivi karibuni kulikuwa na sheria ya kulinda faragha na usalama wa taarifa na kanuni zake zilipitishwa na Bunge na vile vile hata na kanuni zake kuweza kupitishwa na wizara. Na sasa hivi tunashuhudia kwamba nchi mbalimbali duniani zinazidi kuboresha mahusiano ya jinsi ya ku coordinate na kuweza kutatua haya au jinsi gani ya kuwapata wahalifu. Sasa ya nne, fact ya nne au truth number 4, hii kwa bahati nzuri ni good news. Ni good news kwa maana ya kwamba mashambulizi mengi ya kwenye mitandao na mifumo ya TEHAMA yanaweza kuzuiliwa. Good luck. Ningependa kuirudia hii kwamba hii ya nne, truth number 4, hii ni good news kwa mashambulizi mengi ya kwenye mitandao na mifumo ya TEHAMA yanaweza kuzuiwa. Pamoja na ukweli kwamba watu wengi wanafikiri hawezi kushambuliwa, ambao sio kweli, wanaweza kushambuliwa. Pili ni kwamba ukipigwa shambulizi ukaibiwa taarifa au fedha, ni vigumu kupata hizo taarifa zako au fedha. Tatu, au wahalifu wenyewe nao kuwatia hatiani ni vigumu. Lakini hii ya nne sasa, ambayo ndio good news, ni kwamba mashambulizi mengi kwenye mitandao na mifumo ya TEHAMA yanaweza kuzuiwa au kuzuiliwa. Kwa mujibu wa ripoti mbalimbali, inasemekana kwamba mashambulizi mengi, yani zaidi ya 80% yametokana na udhaifu wa mwanadamu au mtumiaji wa hiyo mitandao na hiyo mifumo. Kwa hiyo kwa kutoa elimu kama tunavyofanya hapa leo kupitia AMTech, tunakuwa tumepunguza kiasi kubwa sana cha mashambulizi. Kitaalam tunasema tunamtengeneza mtumiaji awe human firewall. Kwa hiyo instead of kudili na shambulizi likitokea, huyu mtumiaji akiwa na elimu ya kutosha ya kuweza kuvitambua vile viashiria vya mashambulizi, akaweza kuvichukulia hatua mapema, Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tukazuia mashambulizi, kwa sehemu kubwa sana mashambulizi yatakuwa hayatokei. Kufikia hapo ndio nimefikia mwisho wa utangulizi wa mada yetu ya leo. Kwa hiyo kama una swali lolote, bwana Goodluck.
Nafikiri la kwanza tumezungumzia zile njia nne ama tips.
Yes.
Nachotaka nijue kwa haraka haraka, mtu anawezaje kugundua yupo kwenye hatari kwamba sasa nichukue hatua, kwa sababu tumeona kama ulivyosema mashambulizi inaweza likampata mtu yoyote na sehemu yoyote. Sasa kwa mtu tu wa kawaida anatumia simu yake, ni vitu gani labda anaweza kuvizingatia au akivigundua hivi ajue sasa hapa shambulio liko njiani?
Okay. Kwanza kuna viashiria viko vingi sana, kama naweza nikavimaliza vyote. Sawa. Lakini kwanza kubwa ni kwamba kupata tu communication au yes, communication kutoka kwa mtu ambaye umfahamu kabisa. Hiyo ni kiashiria cha kwanza. Pili, huyo mtu ambaye umfahamu anakuja na hiyo taarifa fulani ambayo ndani yake inakutaka wewe uchukue hatua haraka sana. Na mara nyingi nyingi sana of course huwa zinatukuja kwa njia za maandishi, kwa kutumia jumbe au kutumia email. Zipo kesi zingine mtu anaweza kupigia simu, lakini kesi nyingi sana za maandishi. Walio wengi wana avoid kupiga simu kwa sababu utaweza kugundua kwamba huyu unayeongea naye sie. Lakini wengi anakuja anajifanya, wengi sana ata avoid kuongea naye kwenye simu, au anakuja anajifanya kama ametoka kwenye mamlaka fulani hivi. Lakini kikubwa kuliko vyote ni kwamba utaona kuna urgency kubwa sana wewe kuchukua hatua. Au kingine cha kufanya wewe ung'amue kwamba hii kitu iko sawa sawa, kuna stories zingine zinakuja pale too good to be true. Umeelewa? Yaani kama vile wewe ndio umebahatika yani.
Shinda labda jackpot fulani,
Labda umeshinda jackpot fulani, afa wewe labda ukushiriki katika hiyo kitu. Umeelewa? Ya jamaa tu anasema wamefanya nini, sio wamekuchagua wewe.
shinda
Umeshinda ehe. Baadaye wanakuomba labda
100,000 ili uweze kuprocess hela zako, kwamba zile programs zinakuwa cracked.
hela zako. Hivyo ndio viashiria.
Kwa hiyo zile faili mara nyingi zinatumika na watu kama hackers zao kuchukua taarifa. Ukweli ukoje? Kwa sababu ukiangalia taasisi nyingi za Tanzania, watumiaji wengi wa software Tanzania huwa hawazinunui, huwa wanazidownload kwenye zile site za piracy. Sasa usalama ukoje kwenye hizo nani, kwenye hizo software wanazozidownload, na hichi tunachokizungumza leo kwamba wale haka wanaweza kutumia njia mbalimbali kuchukua taarifa zako.
Yes. Okay. Kwanza kabisa ni kweli hawa hackers huwa wanaweza waka create, tunasema zile fake websites, wanaweza wakatumia mawasiliano kama hayo kwamba bwana, kuna labda kompyuta yako ina kitu fulani, kama unataka labda suluhisho kusolve hilo tatizo kwenye kompyuta yako, labda bofya kwenye hii linki hii hapa, si ndio? Sasa lazima uwe na tabia ya kucheck, usiwe na tabia ya kuclick link ambayo ufahamu imetokea kwa nani, si ndio? Kwa lazima uwe una tabia ya kwenda kwenye genuine website, huyo provider ni nani, kwenda kucheck kwenye website yake kwamba hicho anachokinani kiko sawa sawa. Umeona? Kingine ni kwamba ni kuwa na tabia ya kudownload vitu kutoka kwenye sources ambazo ziko proven kwamba hizi ziko genuine. Kwa mfano apps nyingi, sawa, apps nyingi lazima upite kama tuchukue mfano unatumia simu, hata kwenye kompyuta utakuwa umepita either kama timu yako, kama nani yako ni Android, utapita Google Play Store. Kama ni iOS utapita Apple Store. Kwa hiyo una tabia ya kupita kwenye sehemu ambazo zimenyooka ziko sawa sawa. Usi download tu application yote. Yes.
Sasa na kwa kumalizia, tutaka tufahamu vipi mtumiaji tu wa kawaida kufanya simu, kwa sababu tunaamini sasa hivi hayo mashambulizi ya kimtandaoni yanahamia sana kwenye simu, kwa sababu watu wengi wanamiliki simu kuliko kompyuta ama laptops.
Yeah.
Mtu anawezaje kuwa salama kutumia mtandao kutoka kwenye simu yake?
Okay, asante sana, good luck. Simu hii unaita simu, lakini kwangu mimi is more than a sim now. Yaani ukiangalia simu ya sasa hivi ni kompyuta kabisa. Ina attributes zile zote za kompyuta, specs za hardware, specs za software, zile applications zake ni kama kompyuta. Sasa ni kweli unachokizungumza kwamba matumizi ya simu ya mkononi yanazidi kuongezeka sana na wahalifu nao wamehamia huko kwenye simu za mkononi. Kwa hiyo shambulio lolote ambalo linaweza likatokea kwenye kompyuta au kwenye internet linaweza vile vile likatokea kwenye simu. Kwa hiyo tips zake ni zile zile. Kwa sababu kama leo hii good luck, ukichukulia mimi binafsi huduma zote nyingi natumia simu kupata, iwe huduma za benki, iwe huduma za leseni za serikali, kila kitu nafanya vitu vyote kwenye simu. Ikija kwenye mitandao ya fedha yenyewe yote, kwa kila kitu ipo kwenye simu, umeelewa? Kwa hiyo ni kweli kwamba hawa wahalifu nao wamehamia huko. Kwa hiyo tahadhari tunazozichukua kujilinda kwenye kompyuta au kwenye internet ndo hizo hizo za kufanya kwenye simu nayo, hamna tofauti.
Sasa labda kwa uchache tu anatutazama sasa kuweza kufahamu hizo taratibu ni zipi kwa haraka haraka, walau kwa dakika chache, ili kwamba mimi natumia simu yangu, vitu gani vya kuzingatia hapo?
Yes. Okay. Moja ni kwamba unajua tuchukue katika nani, kwa mfano katika maisha ya kawaida, kwa hiyo nyumba yako, si ndio? Kwa hiyo nyumba yako, of course hauwezi kuacha mlango wazi kwa sababu ni illegal mtu kukuibia. Kwa hiyo utachukua hatua ya kufunga mlango, si ndio? Vile vile kwa kufunga mlango hapo nachomaanisha ni kwamba lazima uwe na password ya kuhakikisha kwamba mtu yote hawezi kuingia anapotaka kwenye. Kingine utakachokifanya ni kwamba ile password ile hautampa mtu yote. Yaani katika maisha ya kawaida, kwa mfano, uweze kuwa na funguo kuingia kwako au sehemu sensitive, alafu hiyo funguo ukaenda kuichonga ukawapa watu wengine wengi. You won't do that. Si ndio? Kingine utakachokifanya utahakikisha ile funguo ile ni ngumu mtu kuikopi. Sasa katika lugha ya huku tunasema lazima uwe na password ambayo iko very strong, na tuna recommend kwamba password ambayo iko very strong lazima iwe na character zisizopungua 8, lakini the best ambayo iko proven kwamba ni vigumu kuicrack inatakiwa iwe na character 16 na iwe na combination ya herufi, tarakimu na special characters. Na njia rahisi ya kufanya hivyo ni kujaribu kutengeneza kama sentensi hivi. Unakuwa na sentensi ambayo baadaye wewe unajua unaitranslate ile sentensi kwa zile alama au kwa zile namba au kwa zile herufi. Kwa hiyo of course yako mengi ya kufanya. Kingine ni kwamba make sure kwamba simu yako inatumia operating system ambayo iko updated. Vile vile simu yako application zote zilizokuwa mle ndani ziwe updated. Na vivyo uwe na utaratibu wa kukagua zile application zilizokuwa mle ndani. Kama kuna zingine uzitumii, zipo tu mle ndani kwa muda mrefu, kwa nini sasa uzikae mle ndani, uziondoe? Kingine ambacho ni muhimu sana, ambayo unaona watu wengi inawasumbua, unakuta mtu anakuwa na taarifa nyingi sana kwenye simu yake. Of course kuna zingine sensitive, kuna zingine sio sensitive. Sasa ziko nyingi mpaka mtu simu inajaa kabisa taarifa, hataki kuziondoa, si ndio? Lakini kwanza cha muhimu, make sure kwamba sensitive information zako hauzihifadhi kwenye simu, kwa sababu information kwa dunia ya sasa ndo kama gold yani. Mtu akipata information yake anaweza akaitumia kwa njia yoyote kufanya shambulizi. Kwa hiyo wewe make sure kwamba information zako zile ambazo ziko sensitive hazikae kwenye simu, na zile ambazo uzihitaji, kwa sababu unaweza kaa taarifa zingine unaweza hazina maana, lakini kwa mhalifu zina maana sana. Kama nilivyotoa mfano mwanzoni, unaweza ukawa kama institution kama NGO au kanisa, eh? Kanisa lina taarifa za watu wake pale, waumini wale pale, si ndio? Na wale watu wanatuma, wengine siku hizi wanatuma hela kutumia mitandao au kutumia benki akaunti zao. Kwa hiyo taarifa mtu anaweza akazipata mhalifu kwa kupitia kwa kanisani au kupitia kwenye NGO na kuweza kufanya shambulizi.
Labda kwa kumalizia, ukiwa kama mtaalamu wa masuala ya teknolojia, na unawashauri nini sasa, unawaambia nini wananchi kwa ujumla kuhusiana na ulinzi wa kuepuka namna ya kupata mashambulizi ya mtandao?
Yes, kwanza kikubwa ni kwamba ni kuwa na uelewa ambao uko very clear kwamba haya mashambulizi yapo, sio kwamba yako dunia nyingine, nao mashambulizi yapo na yanaweza akamkumba mtu yoyote. Na kingine ambacho labda nikisisitize hapa, haya mashambulizi ukishambuliwa kuna madhara mengi, ukiondoa upotevu wa fedha kama institution au kama mtu binafsi, taarifa zako ni muhimu sana. Zingine zinaweza zikatumika kukuchafulia hadhi yako kwenye jamii, kuharibu reputation yako, hadhi yako ikashuka. Na vile vile kama ni institution inaweza ikakupotezea wateja, inaweza ikafanya watu kuwa vigumu kudili na wewe, inaweza ikakufanya imani yako, yani vyombo kama vya mamlaka vikapunguza imani na institution yako. Kwa hiyo hii elimu tunayoitoa ni muhimu kuizingatia na kujua kila mtu inamuhusu na kwamba mtu yoyote anaweza akaathirika.